Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima una mia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia. Familia.
E bwana, Waswahili husema ubwabwa wa kushiba huwa unaonekana kwenye sahani. Namna ambavyo mazingira yalivyo, unaona nini tunakielekea ni kuelekea kwenye season nyingine ya michuano ya soka kwa masoko ya jiji la Dar es Salaam, Masoko Cup kwa mwaka 2026. Tunasema sisi ni familia. Hakika kama ambavyo bango linasomeka nyuma, Taifa Gas ni sehemu ya familia yetu kwenye season ya nne na ya kihistoria ya michuano hii ya soka kwa masoko ya jiji la Dar es Salaam. Tuko hapa kujua kwa nini wao wamevutika hasa kuja kuweka nguvu kwenye michuano hii safari hii, nini tukitarajie kutoka kwao na mengine mengi kutoka kwao. Karibu tupate ABC, tupate mawili matatu kutoka kwao kujua ushiriki wa Masoko Cup kwao una maana gani.
Uko ndani ndani, wanangu wa Tabata, umo ndani.
Unatakiwa kukumbuka, ukikosa hii utabaki kusimulia. Ukijiunga unakuwa sehemu ya historia. Masoko Cup 2026, sisi ni familia.
Twende masoko, twende masoko.
Bwana, kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba familia yetu inaendelea kukua kila uchao baada ya kuwa kwenye msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu na hatimaye huu msimu wa nne ambapo tunasema sisi ni familia. Familia yetu imeendelea kukua, familia yetu imezidi kutanua mabawa. Leo tuko kwenye miongoni mwa familia zetu, miongoni mwa wanafamilia Taifa Gas. Tumefika hapa kwenye ofisi zao makao makuu yaliyopo jijini Dar es Salaam kutaka kufahamu mawili matatu, nini kimeletwa na Taifa Gas kwenye msimu wa nne wa michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2026. Na tayari niko na mwenyeji wangu hapa, tutazungumza mawili matatu kufahamu namna ambavyo ni muhimu kwao kuwa kwenye sehemu ya ushirikiano ama mashirikiano haya na nini watakipeleka kwenye jamii. Brother, pasi na shaka mambo yanakwenda vizuri kabisa, kheri kabisa.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu.
Pengine kwa faida ya wale ambao wanatutazama na kutusikia, kwa majina yako na nafasi yako tafadhali.
Mi naitwa Davis Deogratias, ni meneja mkuu wa kampuni ya Taifa Gas. Niwakaribishe sana ndugu zetu kutoka Channel 10 na tuna furaha kubwa sana kuwa katika familia ya Channel 10 na kuwa katika Masoko Cup.
Yes. Ndio. Sisi tumekwisha karibia hapa na tunayo furaha, niseme tu kwamba tunayo furaha kwa niaba ya wanafamilia wenzetu kutoka kwenye masoko 24 na zaidi ambayo yanataraji kuwa sehemu ya msimu huu wa 2026. Pengine pasi na kupoteza muda, familia yetu imekuwa ikipokea watu kutoka maeneo tofauti tofauti, ikiwemo nyinyi safari hii mmeamua kujoin kwenye familia. Pengine tufahamu kwa uchache nini kimewasukuma kuja kujiunga na familia hii.
Kwa upande wetu kama Taifa Gas, kwanza tunaona Masoko Cup inahusisha jamii, iko katika jamii, imejikita katika jamii na sisi biashara yetu, huduma yetu ya nishati safi iko katika jamii.
Yes.
Kwa hiyo tumeona ni fursa nzuri kushirikiana. Pia safari ya kupika inaanzia sokoni na sisi tunatoa nishati ambayo inatumika katika kupika. Kwa hiyo sisi ni wanafamilia halisi na ndio maana tumeona ni fursa nzuri tushirikiane Katika kuendeleza kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi, kutoa huduma ya gesi ya kupikia, na hii ni fursa nzuri sana kwetu.
Licha ya uzuri ambao unauzungumza, pengine nini hasa mmekiona kwenye haya mashirikiano?
Kwenye mashirikiano kuna fursa mbalimbali. Moja, tumeona kuna fursa kubwa kwenye masoko, bado kuna matumizi ya nishati ambayo sio salama.
Yeah.
Na sisi tumeona jinsi gani tunaweza kutoa suluhisho kwa sababu sisi tunayo nishati ambayo ni safi na salama. Pia tumeona kuna fursa ya kutoa elimu, kukuza elimu ya matumizi safi ambayo ni kiungo kikubwa sana katika kuendeleza utekelezaji wa sera ya matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia ambayo nchi yetu inatekeleza sera hii.
Hakika tunasema sisi ni familia. Neno familia lina uwanda mpana sana. Pengine kila mtu akiambiwa aeleze maana ya neno familia anaweza akawa na maana yake. Tunaweza tukiuliza watu hata 10, kila mtu anaweza akaja na maana yake, lakini lengo likawa kwenye sehemu moja. Pengine kwenu Taifa Gas, neno familia linaendana vipi? Mnalichukulia vipi kulingana na yale ambayo mnayafanya kuelekea kwa jamii?
Kwa upande wetu familia kwanza ni inasimama katika swala zima la ushirikiano.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaamini familia ni kushirikiana na inaendana vizuri na falsafa yetu ya kufanya biashara au kutoa huduma ya nishati safi, ambapo tunashirikiana na wateja wetu, tunashirikiana na wafanyabiashara, tunashirikiana na jamii. Kwa hiyo sisi tunaona hii theme ya mwaka huu ya sisi ni familia inaendana vizuri sana na falsafa yetu ya kufanya biashara, inaendana vizuri sana na nia yetu ya kuendeleza kukuza matumizi safi ya nishati ya kupikia nchini Tanzania.
Kabisa.
Kwa hiyo limekaa vizuri sana.
Imekaa vizuri na kwa kile ambacho mimi nakiona, mimi pia niko huko mitaani. Nimeona kwenye baadhi ya masoko hata mitaani ambako tunaishi, matumizi ya gesi yamekuwa makubwa kadri ambavyo kipindi kinazidi kwenda, kwa maana muda unavyozidi kwenda, na serikali imekuwa ikipigania kuona kuna kuwa na matumizi ya nishati safi. Pengine kwa takwimu zenu mnaonaje kuhusiana na matumizi ya gesi katika jamii?
Takwimu zinaonyesha kuna ukuaji mkubwa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo gesi.
Ndio.
Lakini vile vile tumeendelea kushirikiana na serikali katika kutekeleza ile sera ya nishati safi ya kupikia na sisi kushirikiana na Channel 10 kuwa katika wanafamilia wa Masoko Cup ni mojawapo ya njia ya kuendeleza kukuza, kutoa elimu na kukuza matumizi ya nishati safi. Pia tumeendelea kuwekeza katika miundombinu ambapo ni mitungi ya gesi. Tumewekeza katika miundombinu ya usambazaji wa gesi ambapo tunaona mafanikio yake na ambayo yamechangia chachu ya ukuaji wa matumizi ya nishati hii.
Hakika. Sasa wakati huu ambapo tunauelekea msimu mpya wa michuano hii ya Masoko Cup ambapo tunasema sisi ni familia na nyie ni sehemu ya familia yetu. Sisi na nyinyi Taifa Gas ni familia. Tunakwenda kutoa huduma kwa jamii, tunakwenda kutoa burudani kwa jamii, kwa wale ambao watakuwa wanashiriki. Timu 24 na zaidi ambazo zimethibitisha kushiriki mashindano haya. Nini watarajie kutoka Taifa Gas upande huo wa kutoa huduma kwa jamii, lakini pia upande wa burudani mtashiriki vipi kuhakikisha mnawagusa moja kwa moja?
Kwanza kabisa kwa mwaka huu tutaleta hamasa kubwa.
Ndio.
Kama sisi wanafamilia, sisi Taifa Gas tutaleta zawadi nyingi, kutakuwa kuna promotion mbalimbali, timu zitashinda zawadi, mashabiki watashinda zawadi, lakini pia tutaendeleza kutoa elimu ambapo tunajua tutaigusa jamii na kuonyesha jinsi gani sisi tunaamini katika falsafa ya sisi ni familia.
Kabisa. Sasa mimi nishukuru kwa kupata nafasi hii ya kuzungumza na kuwapatia Watanzania juu ya hiki ambacho tunakielekea. Mimi naiwakilisha AMGL Sports Promotion ambao ndio waandaaji, ambao ndio wameleta hii platform ya michuano ya Masoko Cup, na kama ambavyo umetoa ahadi hapa kwamba kutakuwa na uwepo wenu wa 100% kwa maana kwenye burudani na kwenye kuyafanya mashindano yawe makubwa zaidi. Pengine watu wa masokoni pia kutakuwa na kitu cha tofauti ambacho mmewaandalia kwenda kwenye masoko.
Kwanza watu wa masokoni tutawaletea mitungi ya gesi, Tutawaletea zawadi mbalimbali ambazo tunazo katika bidhaa zetu, lakini tutawapa elimu na tutahakikisha jinsi gani hao watu wanakuwa mabalozi wazuri wa kueneza na kukuza matumizi ya nishati safi ambayo itafanya tofauti kubwa sana katika jamii na itaacha alama.
Kabisa bwana, watu wa masokoni, mimi nitakuwa kama balozi wenu. Mimi nitakuwa kama balozi wa kujitolea kutoka hapa Taifa Gas. Amesema hapa meneja mkuu kwamba wako tayari kuweka miguu yote, kwa maana ushiriki wa 100%. Wataleta mitungi ya gesi masokoni, lakini pia wataleta bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na wao Taifa Gas. Kwa hiyo watu wa masokoni, kwa maana timu zote 24 ambazo zitashiriki kwenye michuano ya Masoko Cup kwa mwaka 2026, muwe tayari kwa ajili ya kupata zawadi kemkem kutoka Taifa Gas ambao ni sehemu ya familia yetu kwenye michuano hii ya soka kwa masoko ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni season ya 4 tunaielekea. Mimi ni shabiki wa timu mbalimbali Jumaa Abdurrahmani. Tafadhali endelea kubaki nasi na usiache kutumia bidhaa za Taifa Gas.
Masoko Cup 2026, mabanda yamefungwa mapema, wafanyabiashara wameweka hesabu pembeni kidogo, sababu mtaa mzima unamia uwanjani. Heshima ya biashara na ndoto ya kunyanyua kombe la Masoko Cup. Wataalamu wa kwanza ni Machinga Kariakoo Market, Mbagala Rangi Tatu Market, Mtambani Kinondoni Market, Tandika United wameingia kwenye msimu huu, Kilwa Ilala Market wapo, Keko Mwanga Market wapo, Tazara Veterinary Market, Ilala Market wameingia msimu wa Masoko Cup, Kimara Mwisho Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Kijichi Market wameingia kwa mara ya kwanza kushiriki msimu huu, Mbagala Market wapo, Mwenge Vinyago wanashiriki msimu huu, Kigogo Sambusa wapo, Zingiziwa Market wapo, Kigogo Fresh Market wapo, Midizini Market wapo, soko la Kampuchea kutoka Tandika wapo, Kisewe Market wapo, soko la Mbweni wapo, soko la Samaki Feri wapo, soko la Mchikichini kutoka Karume wapo, Kisutu Market wapo, Temeke Stereo Market mabingwa watetezi wapo, na soko la mwisho ni Sinda Fish Market Kigamboni. Wanashiriki msimu wa Masoko Cup 2026. Usije ukadanganywa na jezi mpya nko, huku watu wanacheza kama wanadai kodi ya frame. Kuna viungo wanakaba kama bei ya jumla. Karibu msimu wa Masoko Cup 2026.
Masoko Cup 2026 inaletwa kwako na NSSF na Taifa Gas.
Sisi ni familia.